Hello mtazamaji wa Kanyuka TV, na leo nipo mkoani Kigoma maeneo ya Kibirizi, na tupo na kikundi cha tasnia ya uigizaji ambao wanajiita HMP Gang. Ni waigizaji wadogo wadogo, bado hawajafikia umaarufu mkubwa sana, ila ni waigizaji wadogo wadogo wanapatikana mkoani Kigoma maeneo ya Kibirizi. Tunajua katika maisha kila mtu ana ndoto yake, na hawa vijana walilala wakaamka wakabuni kabisa, ngoja sisi tufanye kitu hichi ambacho ni uigizaji. Nitakwenda kuongea na kiongozi wa hili genge, atakwenda kutuambia ni changamoto gani walizopitia, na tunajua katika changamoto pia kuna faida na kuna vitu vingi vingi sana atakwenda kutuambia kiongozi wao hapa. Mimi ni Mary Castro na hii ni Kanyuka TV.
Kwa majina ya kisanii naitwa Prince Chum na ndio YouTube account yangu. Ila kwa jina langu rasmi naitwa Hussein Majuto Hussein, ambao ndio group lenyewe HMP Gang. Ya of course iko hivyo.
Wewe ni mkazi wa Kigoma ama?
Ya mimi mkazi wa Kigoma, mzaliwa wa Kigoma. Hapa Kibirizi niseme nimekulia, ila sijazaliwa hapa Kibirizi, nimezaliwa kijiji cha Mtanga. Ya kwa hiyo niko hapa tu kwa sababu ya evolution, tunasema revolution kutoka sehemu moja mpaka sehemu nyingine. Ya of course.
Tunajua katika maisha siku zote kijana ni jeshi kubwa. Unaweza ukatuambia ni kitu gani wewe kilikuvutia mpaka ukaingia kwenye tasnia hii ya uigizaji?
Kwa mimi kitu ambacho kilichonivutia kwanza tuseme ni talent. Talent ambayo nilikuwa nayo mimi mwenyewe. Ya, pia kuna waigizaji wengi ambao walikuwepo kitambo. Kupitia vitu ambavyo walikuwa wakinifundisha mimi, nikasema hivi, kwa nini na mimi nisiwe kama yule? Mfano kama Kanumba, Gabozigamba, hao ni watu ambao napenda kuwafuatilia sana. Ndio maana nikasema ni bora niwe kama huyu ili nami siku moja niitwe mwalimu. Ya, kwa sababu napenda ualimu, ila sio ualimu wa kushika chaki. Napenda nitoe kitu changu ambacho ni wazo langu ili niweze kumfundisha mwanajamii, hasa kwa jamii yetu ya Tanzania na jamii zingine zote zinazotuzunguka hapa nchini.
Lakini pia kuna kitu ambacho umeongea kwamba wewe ni mzaliwa wa mkoa wa Kigoma. Lakini pia unaweza kutuambia familia yako yote ipo hapa Kigoma ama haipo hapa?
Familia yangu yote ipo hapa Kigoma, kuanzia baba yangu, mama yangu, yani niseme ukoo mzima tu upo Kigoma.
Lakini pia unaweza kutuambia familia yako inafahamu hichi kitu ambacho unakifanya?
Kwa familia yangu mimi nafahamu kwa sababu kabla ya kuanza tasnia ya uigizaji nilikuwa napenda kuandika nyimbo, yani Bongo Flava. Pia nilikuwa dancer. Ila wazazi wangu walipinga sana hicho kitu. Nikaona ni bora niwe mwalimu. Maana tunajua uigizaji ni walimu na tunatoa elimu kwa watu. Watu wanaotuzunguka, kama hivyo tu.
Umesema katika maelezo yako kwamba wewe ulikuwa ni dansa. Ni kitu gani kilikushawishi kutoka kwenye udansa mpaka ukaja kwenye uigizaji wa maigizo?
Kitu ambacho kilichonishawishi mimi, napenda kufuatilia watu ambao wako juu. Mfano kama kina Kanumba, Gabozigamba, wale wote nilikuwa napenda kuwafuatilia sana kwa mimi. Kwa kile kitu chao kikanivutia mimi. Kwa nini siwe kama wao? Alafu na bahati mbaya mzazi wangu alikuwa anapinga sana nini ule udansa, alikuwa anapinga sababu mimi nilikuwa bado ni mwanafunzi.
Ndio.
Kwa kupitia ile changamoto ya mzazi, kwa nisije nikaja kumchukiza mzazi wangu, yeye ndiye alinileta hapa duniani, tunaelewa?
Ni kweli kabisa.
Sasa ni bora nifanye kitu ambacho kitakuwa ni faida katika jamii, maana udansa asilimia kubwa huwa una changamoto zake, yani tunazijua changamoto za udansa. Ila kwenye uigizaji changamoto zipo kweli, ila ni kitu ambacho unatoa elimu kwa watu, kama hivyo ndugu yangu.
Labda unaweza kutuambia hili kundi lenu hili lina miaka mingapi?
Kiufupi kundi letu kwa ukadiria na kama mwaka mmoja na nusu na litaendelea, haliwezi likafa.
Na kipindi hili kundi lenu mmelianzisha, ulilianzisha wewe kama wewe ama ulilianzisha mkiwa na watu kama wawili au mmoja?
Kundi hili hapa nilianzisha tukua kama watu wa 4 hivi. Ila ni wazo ambalo nilitoa mimi, nikasema hivi tafikishaje ujumbe katika jamii. Kwa hiyo nikaanza direct, nikaanza kwanza na comedy ili kuwaburudisha watu. Baada ya hapo nikafuata na filamu, na watu wakaipokea vizuri, na watu wenyewe ambao tulioanzisha nao wa kwanza ni huyu hapa. Pia ni mjomba wangu. Nisimtupe, ni mjomba wangu. Wa pili ni huyu hapa ambao ni kaka yangu. Mtoto baba mkubwa. Kwa hiyo tulikaa tukawaza kuona ni bora tufanye kitu hichi, kitu fulani cha filamu ili tuweze kuelimisha jamii. Kiufupi.
Hapa tulikuwa tunaongea na mkuu ambaye ni kiongozi wa hili genge, lakini amenitambulisha na mjomba wake, labda tumuulize mjomba wake maswali machache. Habari, ni kitu gani kilikuvutia sana mpaka wewe ukaingia kwenye hii tasnia ya uigizaji?
Salama. Kilichonivutia zaidi, mara nyingi mimi huwa nilikuwa nafuatilia sana picha za Kanumba. Kwa hiyo mpaka mimi kuingia ni kutokana na jinsi Kanumba alivyokuwa akifanya kwa nivutia. Kwa hiyo hata mjomba wangu hapa alivyoniambia, bwana yangu nataka tufanye hivi na hivi, nikasema na mimi hiyo ndoto hiyo nilikuwa nahitaji nije kuipata. Kwa hiyo akasema tufanye kazi sasa. Akasema sawa, mimi niko tayari, iwe mchana iwe usiku, mradi kazi ifanyike. Kwa mpaka sasa hivi tuko kwenye game na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunafanya vizuri, japokuwa bado hatujapata sapota kwa watu, ila tunajitahidi kufanya vizuri.
Narudi kwako wewe Bwana Hussein, labda unaweza ukaniambia, yani kipindi unaanzisha hii kazi yako ya uigizaji kulikuwa na mwitikio gani kwa watu au vijana mtaani?
Ndio. Kiukweli nilipata changamoto kubwa sana. Maana kuna ambao unajua anayekujua lazima akupinge asilimia kubwa. Kwa vijana wenzangu baadhi walinipinga, ila nashukuru kwa wale ambao walinipa support mimi ya kunisikiliza wazo langu na tukafanya vizuri. Tukawa tunatoa, maana wanasemaga mwanzo ni mgumu, ila unapozidi kupiga hatua ndio unavyoona matarajio, unaona? Kwa mafanikio naona mafanikio yanaelekea kwa vizuri, kwa sababu baadhi ya waliotucheka walitamani kujiunga katika geng letu, ila kwa sisi tukaona hapana, tupige hatua kidogo alafu ndo tuwakaribishe ili waone kama tulikuwa tuna maana sana kuanzisha jambo hili. Kwa mimi zile changamoto nilikuwa nachukulia ndio kama wananiambia ongeza bidii. Yaani zile changamoto zao kwa mimi, yani kwangu mimi nilikuwa zinanishawishi sana niongeze, nipambane.
Pambani. Lakini pia katika hili kundi lako nimeona msichana ni mmoja. Vipi kuhusu upande wa wasichana? Au wao bado wana uoga uoga nini ama?
Kwenye changamoto ya wasichana hiyo ni kweli, changamoto ya wasichana ni kweli. Najikuta ukienda kwa mzazi wa kike akamwambia tunamwomba mtoto wako hivi na hivi, sababu kumwangalia mtu ambaye unaweza kumwangalia tu kwa taswira yake unajua huyu hapo kwenye tasnia ya uigizaji anaweza. Ila ukimpata mzazi wake anajua, anasema hapana, ama group anakuwa imekuja uhuni, unaona? Kwa zile changamoto zile pale mimi hazinivunji moyo kwa sababu kazi natoa na wasichana wapo katika group. Bahati mbaya kwa siku ya leo hawajaweza kuwasili wote, tumeweza kumpata mmoja, ila kwa kama wasichana wanne, wasichana kama wanne, nahisi ni wanne na kuendelea, sio chini ya wanne, ni wanne na kuendelea, ila wa uhakika ni wanne, wasichana ni wanne, ila kupitia wao naamini wengi wanatamani kujiunga. Yani wapo wasichana ambao pia wanatamani kujiunga, ila wanakata, yani wanakataliwa na wazazi wao. Maana kuna kazi moja ambayo tulikuwa tunaitoa sasa hivi ambayo inaitwa 2 Weeks, ni tamthilia. Ilijikuta kuna msichana mmoja alikuwa yuko vizuri kabisa, tupiga naye mazoezi vizuri, tumeenda location, tumeshoot, tushaanza kuedit kazi, afu tukapata taarifa mzazi wake kwamba anahitaji mtoto wake aperform, na hatuwezi tutoe kazi aonekane kipande kimoja afu ni mhusika mkuu, hiyo haiwezekani. Kwa hiyo ikawa ni changamoto kwetu tena kutoa kile kipande ambacho amecheza yeye ili acheze mtu mwingine. Hiyo hapo ni changamoto pia, ila kwa sasa hivi namshukuru Mungu kazi inaendelea na karibuni hivi tunatarajia kutoa series mpya.
Ndio. Hiyo inauma kwa upande mwingine.
Ya, inauma.
Lakini pia nilikuwa natamani kujua ni nyie mpo idadi ya watu wangapi? Yaani idadi yenu kamili.
Idadi yetu kamili tupo wavulana tupo 9, wasichana wapo 4, taslim ni kama 13 hivi jumla ya group member. Kwa leo hapo tupo wachache kwa leo. Kwa leo hapo wale tuseme wale wahusika ambao kila kitu lazima wahusike ndio ambao wako hapa wote tunaoona hapa. Kama tukisema tuingie location kushoot tunajichanga sisi wenyewe, wengine hao tunawabeba. Tunawabeba sisi, ila ambao wako hapa ndio ambao wana utayari, main character na mabinti watatu na wenyewe wana utayari, ila kwa boys wengine hapana, wenyewe wana nani, tunasema ile mtu unakuwa unamforce yule fulani fanya hivi, maana kufanya filamu unamuepusha mtu kufanya vitu vingine ambavyo ni tofauti ambavyo vinaweza vikaharibu jamii.
Main character.
Kitu cha kwanza kilichonishawishi, nilivutiwa sana na filamu ya kina Kanumba, ndio nikashawishika sana kujiingiza kwenye hichi kikundi cha uigizaji.
Ndio. Kwa hiyo movie ya Kanumba ndio ilikuvutia.
Ilinivutia sana.
Kwa hiyo movie zenu hizi ambazo mnatoka kwenye hili kikundi chenu hamna hata moja isha kukuvutia?
Ipo ya kwanza inaitwa Vita, nyingine ndio hii kama huyu kiongozi wa kundi alivyokuwa ashaongea.
Ndio. Lakini unaweza kuniambia una miaka mingapi wewe?
Na miaka 25.
25. Jina lako la kisanii ambalo unatumia kwenye uigizaji?
Sheila binti Shafii.
Oh, basi mimi nitatumia hilo Sheila. Unajua Sheila, kwa upande wa wasichana sisi ni vigumu sana kuingia katika kikundi hichi cha uigizaji, hususa ni wavulana. Watu wengi wanajua sana, nikiingia katika kile kikundi wengi watakuwa ni wahuni, labda kwenye zile sekta za kushuti kuna ile kugusana ile. Wewe hili ikaaje kwa upande wa wasichana wenzako walikuwa wanakusema?
Waliongea sana, wengine mpaka walikuwa wananicheka, wengine walikuwa wananishauri viache, nasema hamna, tutaweza tu.
Lakini uigizaji ilikuwa ni ndoto yako.
Ndiyo, ilikuwa ni ndoto yangu.
Kwa hiyo hata kama ulikuwa unapitia zile changamoto ulikuwa unavumilia tu, kwa ni kusemwa nini. Na familia yako ilikuwa isemi, yani kama mama yako alikuwa akunani akukatazi kabisa, acha usiende tena.
Hamna, cha kwanza ilikuwa wananipa support sana.
Na vipi kuhusu baba yako? Ni mama yako tu unaishi naye au na baba yako?
Naishi na mama yangu, baba yangu aisha.
Sawa. Turudi kwa Mr. Hussein.
No.
Mr. Hussein, unaweza kutuambia ni movie gani kwako ilikuwa ni ngumu kwenye upande wa kuigiza?
Yaani kwa movie ambazo nishafanya kwa mimi binafsi, sijaona movie ambayo kwangu mimi ni ngumu kiufupi.
Ndio.
Labda tuseme movie ambayo imenipa changamoto kubwa ni ambayo tunatoa sasa hivi ambayo 2 weeks. Maana ndio imenipa changamoto, yani mpaka sometime unajikuta ni unatamani hiyo siku uache kabisa, sema leo bidi tu niache hata kuingia location. Unaona? Ila bahati nzuri namshukuru Mwenyezi Mungu. Kipindi unapokata tamaa ndio ndipo Mungu naye anakupush. Anasema hamna, yani umeanza nyuma huko afu leo uje ushinde ni kwa siku moja tu. Kwa unajikuta unazidi kufanya kazi vizuri sababu mwandishi ni mimi mwenyewe, editor ni mimi mwenyewe. Kwa najikuta nafanya kazi kwa ufasaha sababu na najitambua, kiufupi ni kujitambua. Kiufupi kujitambua na kuthamini kazi. Maana hujui riziki yako Mungu kaipangia wapi.
Kuna kitu ambacho umenishangaza sana kuniambia kwamba wewe ni mwandishi. Kwa hiyo unatunga kabisa wewe mwenyewe.
Natunga mimi mwenyewe. Yaani ni kazi tuseme ni kazi nyepesi sababu ni kipaji tu Mwenyezi Mungu kanipa. Kwa naandika mwenyewe, naandika na edit mwenyewe, kameramani yupo huyu hapa, anakuwa anasaidia,
Operator kamera.
anasaidia angalau. Kuna Works hapo naye pia Works hapo amevaa share huyo share huyo. Huwa naye anasaidia kazi. Kwa hiyo kiufupi yani hii gang yetu hii inanipa support sana, naipenda kiufupi, maana ninapokuwa nataka kukata tamaa yeye ananiambia bana pambana.
Ndio.
Na ndio maana changamoto kubwa ilikuwa kwenye hii kazi ambayo ni 2 weeks, maana yani ni vitu ambavyo ninavyotaka kuviweka sometimes vinavuka kiwango cha kipato changu mimi na kipato cha group letu hili. Kwa ndio changamoto hizo kidogo.
Labda unaweza kutuambia kwamba ili kundi lenu mmelianzisha, hamna mtu ambaye anawasupport nyie, yani sponsor kwa push kidogo msogee mbele?
Kwa sponsor hapana. Kwa sponsor hapana, kwa sababu bado watu wanaona kama tunafanya utani.
Utani.
Utani, ila kwa sisi tunaona hatufanyi utani.
Ndio.
Na tunapenda kama tukiwa na sponsor, naamini zipo kazi ambazo nimeziandaa zina gharama, ni nzuri, zina mafunzo katika jamii, ila kulingana na capital ya group letu tunashindwa kutoa ile kazi, tunaamua kutoa kazi ambayo inaendana na mtaji wetu sisi wenyewe.
Kuna hichi kikundi chenu cha watu wote ambao mniambia wote wanaigiza. Labda kuna baadhi ya hao wengine hawa ni wanafunzi wanasoma labda mashuleni.
Ndio wapo, ila namshukuru Mungu kwa hapa kwa leo yupo mmoja ambao ndio hapa, bado ni mwanafunzi wa O level tuseme wa sekondari.
Ni yupi?
Ndio.
Dogo, mambo vipi?
Poa.
Mzima? Dogo, yaani kwa muonekano wako wewe ni kijana mdogo sana. Ni kitu gani kilikushawishi mpaka ukaingia kwenye hichi kikundi cha maigizo?
Mimi nilipenda sana jinsi walivyokuwa wanaigiza wengine wakubwa zangu, na mimi nikabidi nijiunge nao.
Ni movie gani ambayo alitoa ya kwanza ambayo ukasema hii movie nimeielewa na nitakubali kujiunga katika kikundi chao?
Ya kwanza ikopo ni vita, ikafuata siri ya penzi.
Vita.
Ndio.
Vita kabisa, vita vile vya ngumi ama vita vya nini?
Vita vya wachawi.
Vita vya wachawi.
Ndio.
Sasa ni kitu gani pale ulijifunza katika hiyo movie?
Nilichojifunza kwenye vita pale, nilijifunza mambo kama ya uchawi chawi, inabidi kama unajikinga ni kujikinga kwa hivi, na kwenye siri ya penzi nilijifunza kuhusu hayo mapenzi.
Unapataje muda wa kumeneji masuala ya shule na masuala ya kuigiza, ni mazoezi yako ya uigizaji?
Kusoma penyewe ni usiku, ndio ratiba yangu ya usiku, na kwenye mazoezi ni siku ya Jumamosi na Jumapili.